Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Mchezo wa wananchi Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umeweza kuchezeka hapo mkoani Dodoma majira ya saa 1 kamili jioni, mchezo wa kutafuta alama tatu katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania NBC Premier League. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwelikweli katika pande zote mbili, kati ya Yanga dhidi ya Tabora United. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli katika pande zote mbili, ambapo tunaona Yanga katika kipindi cha kwanza hicho walipata faulo, hatimaye ikaenda kuchezwa na mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki, hatimaye akapiga goli la kibabe kwelikweli katika dakika 22 tu kipindi cha kwanza, akawa ametikisa nyavu za Tabora United, akawa amefunga goli la kibabe mzee wa kufungua, na sio mwingine tena ni Stephane Aziz Ki. Yanga wakawa wametangulia mbele kwa ushindi wa bao moja kipindi cha kwanza hicho, lakini huku Tabora United sufuri wakiwa bado hawajapata chochote. Kabumbu ikaendelea kwenye moto kwelikweli katika pande zote mbili, huku kila mmoja alikuwa anahitaji kupata alama tatu kutoka kwa mpinzani mwenzie. Milango ikazidi kuwa migumu mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zikawa zimemalizika, milango ikazidi kuwa migumu tu, Yanga goli moja, Tabora United sufuri, wakiwa bado hawajapata chochote. Ni baada ya kipindi cha pili tu kuanza, baada ya breki kuisha, hatimaye tukaona tena kabumbu ikaendelea kuwajia moto kwelikweli, huku Tabora United nao licha kwamba ni timu ndogo, lakini wako vizuri, kiwango chao kimekamilika, nao walizidi kupambana na walikuwa na mabeki wa kutosha, walikuwa wakizuia kwelikweli Yanga kila alipotumia mbinu zake mbalimbali, bado mambo yakazidi kuwa magumu kwelikweli. Tukaona dakika nazo zikazidi kusonga, kila wananchi wakipambana kwa namna yote ili waweze kuongeza goli lingine, bado mambo yakazidi kuwa magumu, lakini pia wamepata kona nyingi Yanga, lakini hawakuweza kufunga goli lingine, lakini pia wamepata faulo nyingi, lakini bado hawakuweza kufunga goli, bado mambo yalizidi kuwa magumu kwa upande wa Yanga dhidi ya Tabora United. Na kama tunavyofahamu kwamba siku zote Yanga akicheza mkoani mambo huwaga ni magumu na mechi huwaga sio rahisi, mechi inakuwaga ni ngumu kweli kweli, na ndio maana tukaona mambo yakazidi kuwa magumu kweli kweli kwa upande wa Yanga, licha kwamba Tabora United waliruhusu goli kipindi cha kwanza hicho dakika ya 22, lakini bado walizidi kuwazuia Yanga wasipate goli lingine, lakini hatimaye wakafanikiwa. Tukaona dakika zikazidi kusonga mpaka dakika 90 za mwamuzi hatimaye zikawa zimemalizika, lakini bado mwamuzi akaongeza dakika 3 za nyongeza rabuda. Timu nyingine yote ile kama ni Tabora United au Yanga, kama wataweza kufanya kitu kingine cha ziada basi waweze kufanya, lakini bado mambo yakazidi kuwa magumu kweli kweli, bado kabumbu ikazidi kuwa ya moto kweli kweli. Hatimaye tukaona dakika 90 zikawa zimemalizika na dakika 3 za nyongeza za mwamuzi zikawa zimemalizika, hatimaye kabumbu ikawa imemalizika, Yanga wakawa wameshinda goli moja na wakachukua alama tatu kutoka kwa Tabora United, lakini Tabora United sufuri wakawa wamepoteza. Hatimaye Yanga wanazidi kushika nafasi nzuri kabisa mpaka sasa hivi Yanga wamepata alama tatu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watakuwa na jumla na alama zao 30. Mwanzo walikuwa na pointi 27, lakini ukijumlisha tatu zitakuwa ni 30. Kwa hiyo wanazidi kuweka katika nafasi nzuri. Lakini wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club wao wameadhibiwa, wametoka sare dhidi ya KMC kichapo cha goli 2-2, mechi ambayo imeweza kuchezeka hapo katika dimba la Chamazi majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini leo wananchi wao hawajaruhusu goli na wameibuka na alama tatu za kibabe, bado wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuzidi kwenda kujiandaa kuchukua ubingwa wa kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Mpaka sasa hivi wana pointi zao 30. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote anyway uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.